Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya DAN B. Cooper. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar. Katika ofisi ya FBI, maswali na mafumbo yalikuwa mengi kuliko majibu. Hizo fedha za Cooper zimefikaje pale? Zimekuja na maji. Mtu kaziweka, kama ni mtu kwa nini aziweke pale? Je, fedha nyingine ziko wapi? Kwa nini vibunda viwili vina noti 100 kila kimoja na kibunda kimoja kina noti 90 tu? Noti 10 zimeenda wapi? Na hii inatoa clue gani kuhusu DB Cooper? Baada ya miaka 6 ya kitendawili kuhusu fedha zilizookotwa zimetoka wapi, hatimaye mwaka 1986 FBI ikanyosha mikono juu na kusalimu amri kuwa fedha hizo ziliokotwa ziweze kuwasaidia kumpata Cooper. Hivi basi wakafikia makubaliano kuzigawa fedha. FBI wenyewe wakachukua noti 14 kama kidhibiti, na noti zilizobaki zikagawanywa kwa kijana Ingram aliyeziokota na nyingine wakapewa kampuni ya bima waliowalipa fidia Northwest Orient Airlines. Ingram aliziuza kiasi kidogo cha baadhi ya noti zake mwaka 2008 katika mnada wa hadhara kwa thamani ya dola 37,000. Mpaka leo hii noti nyingine zilizobakia ambazo Cooper alipewa mwaka 1971, takribani noti 9,700 hazijulikani zilipo. Saikolojia ya mkakati wa Cooper. Baada ya miaka mingi ya upelelezi na kujiuliza maswali mengi, hatimaye mwaka 2007 FBI walitangaza kwa umma baadhi ya mambo walioyabaini katika mkasa mzima wa DB Cooper. Kwa mfano, siku ya tukio Cooper alihitaji parashuti moja tu ili aweze kuruka, lakini aliwaagiza kuwa anahitaji maparashuti manne. FBI wanaamini kuwa Cooper alitoa maagizo ya design hii ili kupandikiza wazo kwa vichwani mwa maofisa wa FBI kuwa kulikuwa na uwezekano wa karuka na mateka ambao watatumia maparashuti mengine matatu yaliyobaki. Hii iliwalazimu FBI kumpatia maparashuti manne ambayo hayana itilafu au ubovu wowote. Na iliwachukua muda sana kubaini kuwa Cooper alicheza na akili zao bila wao kujua. Pia, uchaguzi wa kuiteka Northwest Orient Flight 305 haukuwa wa bahati mbaya. FBI wanaamini kuwa Cooper alifanya uchunguzi wa kina na kuchagua kuiteka ndege hiyo. Kumbuka kuwa Orient Flight 305 ilikuwa ni aina ya ndege ya Boeing 727. Kwa kipindi hicho Boeing 727 ndio zilikuwa ndege pekee ambazo zilikuwa na uwezo wa kufunguliwa mlango wa nyuma mkiani ikiwa bado iko angani. Kitu hiki kilikuwa hakijulikani kwa raia na hata watu wa ndege wenyewe walikuwa wafahamu jambo hili. Na taarifa hii ilifichwa kwa sababu kwa kipindi hiki haikuwa kitu cha kawaida kwa ndege ya abiria kuwa na ubunifu wa namna hii. Watu pekee ambao walikuwa nafahamu swala hili na kuwahi kutumia advantage ya ubunifu huu walikuwa ni CIA ambao walitumia ndege kama hii kudondosha mizigo na maafisa wao katika maeneo husika katika vita ya Vietnam. Pia injini za Boeing 727 zilikuwa juu kidogo tofauti na ndege nyingine za abiria ambazo injini zake zilikuwa chini chini karibia usawa madirisha. Kumbuka kuwa injini ya ndege ikiwashwa ikiwa inazunguka, kitu chochote kikipita mbele yake kinavutwa na kumezwa kwenye injini na kuharibiwa au injini yenyewe kupata itilafu. Hivi basi, uchaguzi wa kuruka kutoka kwenye Boeing 727 ilimaanisha kuwa ilipunguza hatari ya mrukaji kuvutwa na kumezwa na injini. FBI pia wanaamini kuwa Cooper alifahamu kuwa Boeing 727 ilikuwa na teknolojia mpya ambayo iliruhusu kujaza mafuta kwenye matenki matatu ya ndege kwa kutumia tundu moja tu. Kama isingekuwa na teknolojia hiyo hiyo ya kujaza mafuta kwa tundu moja tu, FBI wangeweza kutumia mwanya wa gari la kujazia mafuta likiwa linazunguka upande mwingine wa ndege kupenyeza maafisa wao. Pia Boeing 727 ilitoa advantage nyingine katika ufunguaji wa mlango wa nyuma wa mkia wa ndege, ambapo ukiwasha tu kifaa cha kufungua mlango huo hata rubani aliye mbele hawezi kuufunga.
FBI wanaamini Cooper alilifahamu hili, ndio maana baada ya kuwafungia watu waliobaki nao kwenye chumba cha rubani, alifungua mlango wa nyuma kwa kujiamini na kuruka. Pia Boeing 727 ilikuwa na ubunifu mwingine adhimu tofauti na ndege nyingine, kwa kuwa ilikuwa unaweza kucontrol speed na mwinuko wa ndege manual hata ukiwa katika sehemu ya kukaa abiria. Pia kwa kipindi hicho Boeing 727 ndiyo ilikuwa ndege pekee ya abiria ambayo ilikuwa na uwezo kugeuza mabawa yake ili yakae katika nyuzi 15. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mtunzi ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar.